Ni matumaini yangu ni mzima wa afya mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena. Ni kukaribisha sasa kwenye sehemu ya mwisho ama sehemu ya 4 ya chombezo letu ili Mwalimu Kicheche. Nakumbuka katika sehemu ambayo ilikuwa imepita, ile sehemu ya 3, tuliona jinsi pale Mwalimu Tina yule Madam Tina jinsi alivyokuwa akifanya mapenzi na mwanafunzi wake ambaye ni Tony. Ila mwisho wa siku tuliweza kusikia mtu akigonga hodi pale, na hatukujua ni nani ambaye alikuwa akigonga hodi pale katika chumba cha Madam Tina. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, tuungane hapa katika sehemu ya mwisho tujue nini ambacho kiliendelea. Na kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia hapa katika channel ya Simulizi Arena, basi usiache kubonyeza neno subscribe, usiache kulike, kucomment na kumshirikisha mwenzako na aje kusikiliza simulizi kutokea kwetu hapa. Usiache kucomment. Na leo ningependa kujua ni wapi ambapo unasikiliza simulizi hii ya Mwalimu Kicheche. Basi karibu sana kwa ajili ya sehemu ya 4 na ya mwisho ya chombezo letu. Karibu sana. Ilikuwa ni sauti ya mtu ikifuatiwa na mlango kugongwa pale, kitu ambacho kiliwatoa Madam Tina pamoja na Tony katika kilele cha raha. Madam Tina sasa anashtuka pale na kuchomoka katika mashine ya Tony. Kisha anaweka sketi yake vizuri pamoja na kufuli yake ambayo sasa ilikuwa pembeni. Baada ya kujiweka sawa, anamwambia Tony aingie chini ya uvungu wa kitanda kwa sababu hakujua ni nani ambaye alikuwa amekuja kugonga mlango ule. Baada ya Tony kuingia pale chini ya uvungu, anakwenda kufungua mlango ule. Taratibu na nyonga kitasa kile, na macho yake yaliweza kumuona mtu ambaye alikuwa akimfahamu. Ah, kumbe Peter, alisema madamu huku akionekana kujifuta jasho baada ya shughuli pevu ambayo alikuwa akiipata pale kutoka kwa kijana Tony. Naomba niingie ndani madam, alisema Peter na kuanza kuingia ndani pasipo kuruhusiwa. Aya, niambie sasa, ndo nakuja sasa hivi? Madam, nilikuwa uwanjani na kutoka pale kwenye mabweni yetu kuja huku, si unajua sio jambo dogo. Nilikuwa na wakwepa washikaji pale wasije wakaniona naelekea wapi, ndio maana nimechelewa kuja. Aya, usijali mpenzi, niambie kipenzi changu. Madam, nimekuja unipe raha kama ya jana. Ujue mwenzako jana nilishindwa kabisa kulala, nilijikuta nikikufikiria wewe tu, alisema Peter, na alikuwa akimsogeza Madam Tina karibu yake. Peter, yani una haraka wewe? Subiri kidogo basi nijisafishe, si unajua nilikuwa nimelala, alisema madam. Kisha akasimama na kuelekea bafuni na kumwacha Peter akiwa amelala pale kitandani. Ah, leo lazima nimfaidi huyu mtoto mzuri da, yani mpaka nijue mimi ni nani. Yani napata papuchi ya uhakika kudadeki sasa hivi. Mwanangu, we acha tu, alijisemea Peter baada ya madam kuondoka pale. Basi baada ya muda kidogo madam aliweza kutoka pale bafuni na sasa alikuwa amejifunga upande wa kanga. Alikwenda na kukaa pale kitandani ambapo Peter alipokuwa amelala. Sitaki nifanye kwa muda mrefu, nimechoka sana leo. Usijali madam, kama hujatu, alisema Peter na kuanza kushika mapaja marahini ya Madam Tina. Hodi madam. Hodi. Ghafla iliweza kusikika sauti nje ya chumba cha Madam Tina, kitu ambacho kiliweza kuwashtua sana pale Peter pamoja na Madam Tina. Mungu wangu, sijui ni nani huyo. Peter, hebu jifiche isije kwa baraa hapa, alisema Madam Tina kwa wasiwasi na kufanya Peter naye aanze kuingiwa na uoga. Basi kwa kasi ya ajabu Peter anaingia chini ya uvungu wa kitanda ili kujificha pale. Sasa macho yake yanakutana na mtu ambaye hakuweza kabisa kuamini. Aliweza kumuona rafiki yake ambaye ni Tony, naye alikuwa chini ya uvungu wa kitanda kile. Wewe umefuata nini humu? Peter aliuliza baada ya kuingia pale chini ya uvungu, japokuwa ilikuwa ni sauti ya chini chini kidogo. Kwani wewe umefuata nini sasa na wewe?
Mbona unaniuliza maswala kijinga mshenzi wewe? Tony naye alimuuliza Peter pale kwa sauti ya chini. Kwa hiyo Tony, nilivyokuhadithia jana kwamba nimemla madam, nawe ndio umekuja kumla sio? Bro, kausha. Kwanza tutoke katika huu msala, mengine tutajua baadaye, alisema Tony, na kila mmoja alikaa kimya kusikiliza sauti ya mtu aliyekuwa amekuja pale. Basi Madam Tina anasimama pale kitandani na kwenda kufungua mlango ili aweze kujua ni nani ambaye alikuwa amekuja pale. Macho yake yanakutana na Mwalimu Shija ambaye yeye alikuwa akichekacheka tu pale mithili ya kichaa aliyekuwa ameona jalala jipya. Madam, nimekuja hapa mara moja, nilitaka kwenda kwenye mabweni ya wanafunzi ila nimeona ni vyema nipitie kwanza hapa, alisema Mwalimu Shija huku akijichekesha kidogo. Aya, niambie mwalimu, nikusaidie kitu gani? Ah, madam, hebu acha utoto bwana. Hujui ni kitu gani nimefuata kwako? Nimekuja hapa unipe kitu kitamu kama ulichonipa jana. Aisee, kiukweli madam, jana umeninogesha kweli. Yaani umenikosha kweli kweli madam, alisema Mwalimu Shija, na alikuwa ameshaanza kuingia pale ndani ya chumba cha madam. Madam Tina yeye wala hakuweza kumzuia kwa sababu alijua fika tabia za mwalimu huyo. Basi baada ya kuingia ndani alikwenda kukaa pale kitandani, kisha akamshika mkono Madam Tina na kumvutia kwake. Alimpakata kwenye mapaja yake na wala Madam Tina hakuwa na ubishi, bali alikaa pale akisubiri nini Mwalimu Shija atafanya. Mwalimu Shija anapeleka mkono wake mpaka kwenye papuchi ya madam, kisha anaanza kuisugua kwa kutumia kidole chake. Akaingiza kidole kimoja na kuanza kusugua sugua. Ash, mwalimu, sugua hapo hapo tafadhali, alijikuta akisema madam, na alikuwa akitoa kilio cha mahaba baada ya kusuguliwa vyema kabisa na kidole cha Mwalimu Shija. Alifanya vile kwa muda kama dakika 3 hivi, na baada ya hapo Mwalimu Shija akachoma mashine yake kwa lengo la kupeleka katika kitumbua cha Madam Tina. Lakini sasa kabla hajafanya chochote kile, waliweza kusikia hodi ya mlango ukigongwa pale, na safari hii hakuna mtu aliyejua ni nani ambaye alikuwa akigonga mlango ule, na wala hakuna aliyekuwa akihisi mtu aliyekuja pale. Mwalimu, naomba ujifiche, anaweza kuwa mchumba wangu amekuja kunitembelea, aliongea madam kwa sauti ya chini. Madam, kumbe una mchumba? Ndiyo, ninaye, na tena ana bunduki. Ana bunduki mwalimu. Mtume, bunduki tena? Mbona nakufa mapema mimi Shija mimi? Jamani, mbona kusema mapema sasa? Alisema Mwalimu Shija kwa uoga na kuingia chini ya kitanda pale. Nye wapumbavu, mnafanya nini humu ndani? Aliuliza baada ya kumkuta Tony na Peter wakiwa chini ya kitanda. Kwani ticha, wewe umefuata nini humu? Wapumbavu wakubwa, na ninyi mnaniuliza maswali. Yaani kisima anachochota maji mfalme, na ninyi mnaingiza kata yenu. Sasa mtanitambua mimi ni nani? Alisema Mwalimu Shija kwa sauti ya kufoka, japo ilikuwa ni sauti ya chini kidogo. Teacher, hapa huna cha kutufanya. Ukileta ubabe wako tunakwenda kumwambia mkuu. Sisi tunafukuzwa shule na wewe unafukuzwa kazi kwa kumlazimisha mwalimu kufanya naye mapenzi, na ikiwezekana tunakwenda kumwambia kwamba ulikuwa ukitaka kumbaka, alisema Tony. Shh, shh, nyamaza. Msipige kelele. Sisi wote ni wanaume. Hii ibaki kwa siri yetu, umesikia? Alisema Mwalimu Shija. Na sasa kidogo alianza kuonekana kuwa mpole tofauti kabisa na mwanzo. Lakini kwa upande wa Madam Tina, yeye alikuwa akijiuliza ni nani ambaye alikuwa akigonga mlango ule. Kila aliyekuwa akimuwaza alihisi si yeye. Basi anajiweka vizuri kwa kujifunga kanga yake, kisha anasogea pale mlangoni na kufungua mlango ule. Alisita kidogo na mwisho wa siku aliamua kufungua ule mlango. Wow, my love. Ndo nimekuja sasa kama nilivyokuwa nimekuahidi.
Sauti ilisikika baada ya Madam Tina kufungua mlango ule, na hakuwa mtu mwingine bali alikuwa ni mkuu wa shule ambaye alikuwa amesimama pale mlangoni, kitu ambacho kilikuwa kimemshangaza sana Madam Tina. Madam anajikuta aking'ata midomo yake kama mtu aliyekuwa na wasiwasi hivi. Baby, mbona kama unaogopa ujio wangu? Ah, hapana baby, nimefurahi kwa sababu imekuwa kama surprise hivi, alisema Madam Tina, japo ilikuwa ni kujilazimisha tu, kwa sababu kwanza alikuwa akiogopa na alikuwa akihofia vitu ambavyo vilikuwa pale ndani kwake. Shika kwanza hii, alafu naomba tuingie ndani. Si unaona hapa wachawi watakuwa ni wengi, wanaweza wakaniona, alisema mkuu, na alikuwa akiangaza huku na huko kama kuna mtu alikuwa akiwaangalia. Basi madam anapokea ile zawadi aliyopewa na mkuu wa shule, kisha anampisha ili yeye aweze kuingia ndani na aweze kufunga mlango ule. Basi mkuu anaingia pale ndani huku Madam Tina akimfuata kwa nyuma, japo alikuwa akijiuliza nini hatima yake siku hiyo. Mungu wangu, sijui itakuwaje kama akiwaona waliokuwa humu ndani. Mbona leo nina kashishi jamani? Alijiuliza Madam Tina kwa sauti ya chini chini kidogo, na mkuu hakuweza kusikia sauti ile. Basi anafunga mlango wake na kusimama kidogo huku akimwangalia mkuu wa shule ambaye kwa muda huo alikuwa amekaa pale kitandani. Taratibu sasa Madam Tina anaanza kuvuta hatua zake na kukaa pale karibu na mkuu wa shule, huku akiwa amefunga mikono yake mithili ya binti mwenye heshima kupindukia. Mbona kama unaogopa hivi mpenzi? Au hujazoea sana wanaume? Aliuliza mkuu huku akichezea mashavu ya Madam Tina ambaye yeye alikuwa akitikisa kichwa kuashiria kwamba alikuwa akiogopa. Basi usijali mpenzi, mimi nitafanya kila kitu kwa ajili yako, na nakuahidi kama utanipa vitu vitamu basi nitakufanya uwe mkuu msaidizi, alisema mkuu wa shule huku akikinua meno yake. Ah, huyo jamaa anaongea nini huko juu? Asije akauza shule huku. Oh, huyu mwalimu ni mpumbavu kumbe. Mwalimu Shija alikuwa akiongea pale kwa sauti ya chini baada ya kusikia kwamba Madam Tina anaweza kupewa ualimu mkuu msaidizi. Teacher, kausha basi, mkuu anaweza kutusikia, alisema Tony na kumnyamazisha pale Mwalimu Shija asije akaropoka tena. Lakini kwa upande wa Madam Tina, yeye alikuwa na wasiwasi, ila aliweza kujipa moyo konde na kumpa vitu vitamu mwalimu mkuu ambaye kwa muda huo alikuwa ameshavua fulana yake na kubaki kitambi tu mithili ya fisadi. Madam Tina sasa anaanza kuchezea kitambi cha mkuu wa shule taratibu, na alikuwa akichezea yale manyoya yaliyokuwa yamejaa katika mwili wake. Baby, napenda sana garden love kama zako. Una garden nzuri sana, alisema Madam Tina huku bado akiendelea kumchezea mkuu wa shule. Taratibu sasa anashusha mkono wake mpaka kwenye suruali na kuanza kufungua zipu. Anapitisha mkono wake na kushika muhogo wa mkuu wa shule ambao bado ulikuwa hujasimama vizuri. Alianza kupekecha pekecha ili uweze kusimama, lakini muhogo ule ulikuwa bado umelegea mithili ya utambi wa jiko. Madam Tina anamwangalia mkuu usoni, kisha anautoa muhogo ule nje huku bado akiendelea kupekecha pekecha kwa kutumia kiganja chake. Taratibu sasa analaza kichwa chake na kutanua mdomo wake ili aweze kutafuna muhogo ambao mpaka muda huo bado ulikuwa hujasimama vizuri. Oh madam, utaniua wewe. Utaniua madam. Oh, taratibu, usije ukaning'ata tafadhali, alisema mkuu wa shule baada ya Madam Tina kupeleka muhogo wake kinywani mwake na kuanza kunyonya. Basi baada ya dakika kadhaa hivi muhogo uliweza kusimama kwa ajili ya kuanza kazi. Madam Tina anaacha kunyonya muhogo ule na kuinuka, kisha anamsukuma mkuu wa shule pale kitandani. Analala chali na yeye anapanda pale kitandani, kisha anasogeza kanga yake pembeni. Taratibu sasa anaanza kuzamisha muhogo ule ambao ulikuwa umesimama vizuri. Anazamisha katika kitumbua chake. Asante sana Tututundu.
Asante sana madam, alisema mkuu wa shule kwa sauti ya kukoroma kidogo. Madam Tina alianza kupanda juu na kushuka taratibu huku akizungusha kiuno chake kama ilivyokuwa siku zote, na kitu ambacho kiliweza kumpagawisha mkuu wa shule. Sauti za mahaba zilizidi kumtoka huku naye akijitahidi kujibu mapigo japo ilikuwa ni kwa uvivu sana. Madam Tina sasa alikuwa akimpelekea ile staili ya ifinyie kwa ndani ile. Mtoto alikuwa akizungusha kiuno chake taratibu, alikuwa akipekecha pekecha mashine na kufanya mkuu wa shule miguu yake iwe inatetemeka kwa utamu alikuwa akiusikia ile staili ya ifinyie kwa ndani ile. Baby, tamu eh? Aliuliza Madam Tina huku akimwangalia usoni mkuu wa shule. Tamu baby, tamu sana. Lazima nikupe ukuu usaidizi, alisema kwa kijikaza kiuno chake kwa raha alizokuwa akizisikia. Basi mkuu anatoka pale kitandani kisha anambeba Madam Tina na kumlaza chini kwenye kapeti. Anachanua ile staili ya kifo cha mende na kuchomeka mashine yake, kisha anaanza kupampu kwa haraka. Madam Tina yeye anachanua miguu yake juu kabisa na kufanya mwogo ule uweze kuingia kwa urahisi. Lakini kile kitendo cha kufanya mapenzi pale chini kwenye kapeti kiliweza kuwafanya waliokuwa chini ya kitanda waweze kushuhudia kila kitu. Yaani Mwalimu Shija na wale wanafunzi wawili waliweza kushuhudia jinsi mkuu alivyokuwa akimkunja pale Madam Tina. Laiti kama mkuu wa shule angepeleka macho yake pembeni na kuangalia pale chini ya kitanda, basi angeweza kuwaona. Lakini yeye kwa muda huo alikuwa akishughulika pale na kitumbua cha Madam Tina. Asante mama, nakuja. Nakuja madam, utaniua mtoto wewe. Utaniua madam mimi. Nakuja, nakuja. Alikuwa akilalama mkuu wa shule huku akikaza kiuno chake. Wala haikupita muda mrefu alianza kusikia utamu zaidi na kupiga bao zito ndani ya kitumbua cha Madam Tina. Anabaki pale pale bila kuchuma mashine yake huku akisikiliza utamu ambao ndio kwanza ulikuwa ukiishiria sasa. Madam Tina naye alikuwa amekamata kiuno cha mkuu wa shule ili aweze kuendelea kuzamisha muogo zaidi. Oh, asante sana Toto Tundu. Yaani we mtoto wewe utaniua. Hapa ukuu wa shule usaidizi umeupata mama. Maana sio kwa utamu ambao umenipatia. Yaani mtoto unayejua mambo wewe ha. Sijajua kama upo mtamu namna hii. Hii shule ingekuwa ya kwangu, ningekuuzia nikupe hela zote, alisema mkuu huku akitoka pale na kujilaza pembezoni. Wala hakujali kama pale palikuwa ni chini ya kapeti, bali yeye alikuwa kijali ni kupumzika kidogo kisha nyanyuke. Sasa mkuu, uuze shule alafu sisi tukafanya kazi wapi? Ilisikika sauti kutokea pale chini ya uvungu wa kitanda, na ilikuwa ni sauti ya Mwalimu Shija baada ya uzalendo kumshinda. Mkuu alishtuka kidogo baada ya kusikia sauti hiyo, kwani hakutegemea kama kuna watu hapo ndani ya chumba kile. Alipochungulia chini ya uvungu alimuona Mwalimu Shija, ila hakuweza kuwaona Peter pamoja na Tony ambao wao walikuwa uvunguni pia. Wewe umefuata nini humu ndani? Aliuliza mkuu. Kama ulichofuata wewe, nami ndo nimefuata hiko hiko, alisema Mwalimu Shija kwa kujiamini. Madam, huyu amefuata nini humu ndani? Mkuu alimgeukia pale Madam Tina na kumuuliza swali. Madam Tina alishindwa kabisa kuzungumza na kubaki akifinya vidole vyake. Madam, wala hakuna haja ya kujibu swali hilo na wala hakuna haja ya kuogopa. Akileta ukuu wake hapa, nitakwenda kumripoti kwa uongozi wa shule kwamba anataka kuuza shule. Na bahati nzuri nimerekodi kila kitu kilichotokea hapa, mpaka maneno aliyoongea kwamba ana mpango wa kuuza shule kisa wewe. Kama kufukuza tutafukuzwa wote, pamoja na wanafunzi wapumbavu waliokuwa chini ya uvungu huku. Hebu nyie paka, tokeni huko mlipojificha, alisema Mwalimu Shija na kufanya mkuu atumbue macho yake baada ya kuona Tony pamoja na Peter wakitoka pale chini ya uvungu. Ninyi Mmefuata nini hapa? Aliuliza mkuu baada ya kumuona Tony pamoja na Peter. Tony na Peter, wala msijibu chochote. Mimi ndio nitakuwa msemaji wenu. Mimi si ndio mwalimu wa nidhamu shule hii? Basi mimi ndio nitakuwa msemaji wenu leo, alisema Mwalimu Shija, na alizidi kutamba pale mbele ya mkuu wake, kitu ambacho kilimfanya mkuu awe mpole pale na kubaki kuangalia tu wale wanafunzi. Kisha akamwangalia Madam Tina ambaye alikuwa kimya tu. Mwalimu Shija, hebu tusifanye watu wajae hapa. Naomba tuyamalize haya mambo kimya kimya, kwa sababu wote tumeteleza. Lakini Madam Tina, mbona umeamua kutuaibisha mbele ya wanafunzi wetu? Alisema mkuu, kisha akamgeukia Madam Tina na kumuuliza swali. Samahani mkuu, sitorudia tena, nisamehe, imetokea bahati mbaya tu. Bahati mbaya? Bahati mbaya wakati unajua fika kabisa kwamba hawa ni wanafunzi. Ona sasa, umesababisha mtafaruku mkubwa kati yetu. Unahisi tutaweka wapi sura zetu sisi? Mkuu, wala hakuna haja ya kuwa mkali katika jambo hili kwa sababu tayari limeshatokea. Naomba tumsamehe tu. Ila madam, ulichokifanya sio sahihi, kutembea na wanafunzi wako ambao unawafundisha darasani. Sio sahihi. Ni bora hata sisi hapa watu wazima kidogo. Ila kikubwa ni kufanya hii hapa iwe siri yetu, kwa sababu watu wengine wakijua itakuwa ni aibu kwetu sote. Ninyi wanafunzi, ole wenu nisikie kwa watu hiki kilichotokea, alisema Mwalimu Shija, na alikuwa akijaribu kutuliza pale ugomvi ambao sasa kidogo ulikuwa umeshaanza kupunguza makali. Sawa mwalimu, hii itabaki kwa siri yetu na tunaahidi hakuna atakayepata taarifa hii. Madam Tina, naomba uhakikishe kwamba Madam Bibi ajui chochote kinachoendelea hapa, na hili swala lisije likajitokeza tena hapa shuleni. Sitopenda fedheha kama hii ijitokeze tena hapa shuleni, alisema mkuu wa shule, akimaanisha kwamba Madam Clara asijue kinachoendelea. Sawa mkuu, nami naahidi sitorudia tena kufanya nilichokifanya. Naomba mnisamehe sana. Pia mkuu, naomba nisifukuzwe kazi kwa sababu ya hiki kilichotokea, alisema Madam Tina kwa unyonge. Sawa madam, haya mambo yamekwisha. Kila mmoja awe mlinzi wa siri yetu. Ninyi wanafunzi, nendeni kwenye mabweni yenu, mmalize masomo yenu kisha muondoke hapa shuleni. Basi baada ya mkuu kuzungumza hivyo, mazungumzo yaliweza kuishia hapo na kila mmoja aliweza kuendelea na shughuli zake pale, huku akiahidiana kwamba kila mmoja aweze kubaki na siri hiyo. Madam Tina naye alibadilika na kuwa mwalimu mzuri ambaye aliipenda kazi yake. Uzuri wake nao bado uliendelea kumeremeta machoni mwa watu, ila alikuwa ameshaahidi kwamba hatarudia kile kitu alichokuwa amekifanya shuleni hapo. Mwalimu mkuu naye alibaki na siri ile moyoni mwake, huku mwalimu wa nidhamu Mwalimu Shija naye akiendelea kutunza nidhamu ya wanafunzi hapo shuleni. Peter pamoja na Tony walifanikiwa kumaliza kidato cha 4 na kila mmoja alirejea nyumbani kwao kuendelea na maisha yake ya kawaida. Mwalimu Bibi yeye alibaki na makisio tu kwa vitu vilivyokuwa vimetokea, lakini hakuwa na uhakika na jambo lile. Jina lake la Madam Terminator au Madam Bibi bado liliendelea kuwa gumzo hapo shuleni, na kila aliyesikika akiliita jina hilo aliambulia viboko visivyopungua 6. Kwa kifupi, kila kitu kiliweza kurejea pale kama zamani. Mambo yalibadilika na kuwa kama mwanzoni. Sasa kuna siku moja Madam Tina akiwa amekaa pale chumbani kwake, ulikuwa ni muda wa jioni, alishangaa kusikia hodi ya mlango ikigongwa. Muda huo alikuwa amejifunga kanga yake vizuri na alikuwa busy akiandaa chakula chake cha usiku. Nani tena huyo anagonga mlango muda huu? Alijiuliza Madam Tina huku akisimama kwenda kufungua mlango ule. Taratibu sasa anafungua mlango ule Na alimwona mtu ambaye alikuwa amesimama. Mtu yule alikuwa amevalia kofia na kuficha macho yake, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwa mtu kumuona usoni. Madam Tina alijitahidi kumwangalia vizuri ili aweze kumfahamu ni nani, lakini iliweza kushindikana mpaka mtu yule alipomwangalia usoni na kumuongelesha. Madam, mimi ni Peter. Mbona unaniangalia kama mwizi? Wow, kumbe ni Peter. Mbona umekuwa mbaba hivyo? Yani mpaka nimeshindwa kabisa kukufahamu. Karibu sana Peter. Ni kawaida tu madam. Si unajua tena maisha ya mtaani. Mimi sio mkaaji sana hapa, nimekuja hapa kuchukua viti vyangu, ila kesho narudi nyumbani. Nimeona ni vyema nije nikusalimie kwanza, maana itakuwa sio vizuri kuondoka bila kukupa salamu, alisema Peter kwa kichwa tabasamu. Jamani Peter, karibu basi hata ndani kidogo. Hapana madam, mimi naenda zangu mjini. Tayari nimeshachukua vyeti, kwa hiyo kesho mapema nataka nianze safari ya nyumbani. Hapana Peter, njoo ndani basi ule chakula kwanza, alafu ndio utaondoka. Kwa nini uondoke bila kula? Aliuliza madamu kwa kichwa tabasamu na kumshika mkono Peter. Madam, mimi nimeshiba, kwa hiyo acha niende, nitakuja kula siku nyingine. Peter, ingia bwana, leo nimepika chakula kitamu kama cha siku zile, alisema Madam Tina na kuanza kumvuta Peter mkono ili aweze kuingia pale ndani. Lakini madam, lakini nini? Hebu ingia na wewe bwana, umeshakuwa mkubwa sasa, alisema Madam Tina. Na Peter wala hakuwa na ujanja zaidi ya kuingia pale ndani kula chakula kilichokuwa kimeandaliwa na Madam Tina. Chakula ambacho mimi na wewe mpenzi msikilizaji hatujajua ni chakula gani. Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, niseme kwamba hapa ni mwisho wa simulizi yetu hii ya Mwalimu Kicheche. Tumemwona Madam Tina jinsi alivyokuwa amewachanganya walimu pamoja na wanafunzi, ila mwisho wa siku waliweza kuyamaliza hayo mambo na Madam Tina aliweza kubadilika. Ila mwisho kabisa tumeweza kumuona Madam Tina akiwa anamuhimiza Peter ambaye kwa sasa alikuwa ameshamaliza shule na alikuwa amekuja pale kwa ajili ya kuchukua vyeti vyake. Anamuhimiza aweze kuingia ndani pale kwa ajili ya kwenda kula chakula. Chakula gani? Mimi na wewe hatujui. Basi mpenzi msikilizaji, mimi niseme kwamba shukrani sana kwa kunifuatilia kwenye simulizi hii ya Mwalimu Kicheche. Kama kutakuwa na season 2 tutakutana hapa, na season 2 italetwa kwa wewe ambaye unatusikiliza. Mkiwa wasikilizaji wengi mnahitaji season 2, basi itakuja hapa ndani ya Simulizi Arena. Lakini hapa ni mwisho wa chombezo letu hili la Mwalimu Kicheche. Basi mimi nisio na mengi ya kuzungumza zaidi ya kukuomba wewe msikilizaji wa Simulizi Arena, kama hauja subscribe hapo, bonyeza neno subscribe, na vile vile usiache kucomment hapo, kulike, kushare na kumshirikisha mwenzako naye aje kusikiliza simulizi kutokea kwetu hapa. Basi niseme asante sana kwa kunisikiliza. Tukutane tena katika simulizi nyingine ambazo zinaendelea hapa na vipindi mbalimbali ambavyo vinaendelea hapa ndani ya Simulizi Arena. Basi niseme bye bye na siku njema.